Nilipokuwa nikijiandaa na ibada hii, Roho Mtakatifu akaniambia, it is very easy for me to get money for my work from the woman than from a man.
Amen.
Na ndio maana ukiangalia kwenye Biblia, waliofadhili huduma ya Yesu walikuwa kina nani?
Yes. Wanawake.
Aliyemlisha mtumishi wa Mungu Eliya alikuwa nani?
Wanawake.
Waliokuwa wanamsaidia Paulo, nitakuonyesha kwenye maandiko. Walikuwa kina nani? Kina Lydia, kina Foebe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waliokuwa wanatunza mayatima na wajane kwenye nyumba ya ibada walikuwa kina nani? Kina Dorcas, wanawake.
Amen.
And God spoke to me and he said, it is very easy for me to get money from a woman than from a man.
Amen.
That is why I want to bless women.
Amen.
Because in this end time, katika siku hizi za mwisho, kuna uamsho mkubwa sana unakuja.
Amen.
Na jina la Yesu lazima tulibebe kwa sababu ni zito.
Amen.
And you cannot carry the name of Jesus if you don't have money.
Amen.
Because the name of Jesus is so heavy.
Amen.
You cannot carry it if you don't have money.
Amen.
Injili ya Yesu Kristo ni bure, watu wa Mungu.
Ndio.
Lakini kuipeleka ni gharama kubwa sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wale waliojaribu kuzima habari za kufufuka kwa Yesu walitumia hela.
Hallelujah.
Ndio maana Biblia inasema alipofufuka waliwapa watu fulani fulani hela, wakawaambia msiseme kwamba amefufuka, semeni walikuja wakamuiba, lakini walitoa hela.
Amen.
Wale waliotaka kumkamata Yesu walitumia hela, wanampa Yuda vipande 30 vya fedha. Na ili tumtangaze Yesu lazima tutumie hela.
Ndio. Amen.
Nasema lazima tutumie hela.
Amen.
Lazima tutumie hela.
Amen.
Na wanawake ndio vyombo ambavyo ni rahisi Mungu kupata hela na kutumia kwa ajili ya kazi yake.
Amen. Amen.
You are a kingdom billionaire.
Amen.
Tafuta watu watano wanne.
Hey. Karabadaba.
Waambie tajiri mwenzangu unaendeleaje?
Hey, kapato.
Unaendeleaje tajiri mwenzangu?
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu atatutendea makuu katika jina la Yesu.
Amen. Hallelujah.
Hebu inua mikono yako juu, mpigie Yesu tena makofi na vigelegele.
Hey, kapato repatadaba.
Hallelujah.
We praise you, Jesus.
Oh, glory to Jesus.
Amen.
Moyoni, moyoni nimempata Yesu. Moyoni,
Moyoni, moyoni, nimempata Yesu.
matajiri tunachezaga taratibu. Aha,
Moyoni, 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 nimempata Yesu.
matajiri tunachezaga huku tukismile. Moyo,
Nimempata Yesu moyoni,
Moyoni, moyoni mwangu,
moyo,
moyoni, moyoni, nimempata Yesu moyoni, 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 nimempata Yesu moyoni.
moyo, moyo, oh, moyoni, moyoni, moyoni. Haya, vigelegele, vigelegele. Alafu zungusha, zungusha, zungusha. Aha, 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 aha.
Aiba.
Kwa ajili ya Yesu, kigelegele, kigelegele, kigelegele. Hey!
Wapi vigelegele? Nimempata Yesu moyoni, moyoni mwangu, moyoni nimempata nani?
Moyoni, moyoni, nimempata Yesu moyoni, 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 nimempata Yesu moyoni.
Moyoni, moyoni mwangu, moyoni nimempata Yesu moyoni, nina furaha moyoni mwangu, nimempata Yesu moyoni, nina amani moyoni mwangu, nimempata Yesu moyoni,
Zungusha, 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 zungusha. Haya, twende, twende, chini, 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 chini. Haya, panda, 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 panda. Achia kigelegele, kigelegele, kigelegele. Geukia jirani yako, patia tano za juu. Mwambie tunapiga hatua mpya kwa jina la Yesu. Ha, ha. Ai, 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 ai. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kalia kiti chako cha muujiza na Bwana akubariki. Oh, hallelujah. Jesus is Lord. Endelea kunipigia hiyo keyboard. Hako hako kawimbo, lakini upige kwa strings. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako. And I'm so excited to have you this evening. Hallelujah. Ninamshukuru Mungu pia kwa ajili ya timu yetu kutoka Dar es Salaam na wote ambao tunafanya kazi hii pamoja. Tunamshukuru Mungu kwa sababu wanafanya kazi nzuri. Amen. Namshukuru Mungu pia kwa ajili yako. Mungu akubariki sana kwa kufika. Mwambie jirani yako hongera kwa kufika. Hongera kwa kuja kusikia neno la uzima. Hongera kwa kuingia kwenye safina inayoenda kwenye mafanikio. Wale wanaofuatilia kwa njia ya mtandao, Mungu wetu pia awabariki pale mlipo na mpokee kile ambacho pia tunakipokea hapa katika jina la Yesu. Nina uhakika ya kwamba utasaidika baada ya kongamano hili. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji wetu msaidizi katika huduma hii. Wangapi wanajua kwamba tuna kanisa hapa Dodoma na tunaabudu kila Jumapili kwenye ukumbi huu kila Jumapili? Wangapi wanajua? Wangapi hawajui ndio wanasikia leo? God bless you. Amen. Madhabahu ya Moto tuna branch ama tawi letu hapa Dodoma na kila Jumapili tuko hapa. Hata Jumapili hii iliyopita tulikuwa hapa na tulikuwa na ibada nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamekuja kwa kuona vipeperushi mtaani? Aha, God bless you. Mungu awabariki sana kwa kuja. Wangapi wamekuja kwa kuona tangazo mtandaoni? Amen. Mungu awabariki sana. Mimi naitwa Pastor Dr. Rose Shaboka. Tunawapenda, tunawafurahia. Tuko hapa kila Jumapili na kuanzia Jumapili ya wiki hii ibada zetu zitakuwa zinaanza saa 4 kamili asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama unatafuta kanisa la kuabudu, unatafuta mahali pa kuabudu, tunakukaribisha katika ibada zetu every Sunday, kila Jumapili kuanzia saa 4 asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Na ninakuhakikishia kwamba utamuona Bwana akikusaidia. Sisi ni watu tunaoamini katika neno la Mungu na katika mafundisho sahihi ya neno la Mungu, lakini pia tunaamini katika maombi, na tatu tunaamini katika maisha ya utakatifu na maisha ya uchaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utakapokuja hapa, sitakupa kitu kingine zaidi ya neno la Mungu, maombi na kukufundisha maisha ya utakatifu. Na hicho peke yake kinatosha kukutoa na kubadilisha maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kongamano letu hili la wanawake limeanza leo na tutaenda mpaka siku ya Ijumaa. Alafu Jumamosi tutapumzika kwa ajili ya maandalizi ya ibada Jumapili, na tutakutana tena kwenye ibada Jumapili saa 4 asubuhi. Amina. Kwa hiyo waambie rafiki zako, waambie watu wengine ya kwamba tuna kongamano la wamama la maombi linaendelea kwa ajili ya kazi za mikono yetu, na wakaribishe waweze kufika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tuna group letu la WhatsApp la kanisa hili, na Wale ambao watahitaji, basi baada ya ibada utamwona mtumishi wa Mungu hapa. Unaweza ukasimama pastor, utamwona mtumishi wa Mungu, alafu tutakuunga kule kwenye group. Ni maalum kwa ajili ya kupata taarifa za ibada na taarifa za kila tunachofanya, so that you can be aware. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linapotujia, watu wa Mungu, punguza kidogo hiyo, punguza sauti. Neno la Mungu linapokuja kwetu, watu wa Mungu, linakuja kutusaidia na linakuja kuachilia uzima na uhai kwenye maisha yetu. Ndio maana Yesu anasema kwenye kile kitabu cha Yohana sura ile ya 6 na mstari wa 63, kitabu cha Yohana sura ya 6 na mstari wa 63, Biblia inasema roho ndiye atiaye uzima, lakini mwili haufai kitu. Maneno haya ninayowaambia ni roho tena ni uzima. Neno la Mungu unapolisikia sio maneno tu ya kawaida. Yesu anasema maneno ya kwake tunayoyasikia, anasema ni roho tena ni uzima. So every time you come to church, kila wakati unapokuja kwenye ibada, kila wakati unapopata nafasi ya kusikia neno la Mungu, au kila wakati unapopata nafasi ya kusoma neno la Mungu, hausomi tu maneno, hausomi tu maandishi, hausikii tu maneno ya kawaida, lakini unasikia maneno ambayo yanakuja na roho nyuma yake. Bwana Yesu asifiwe. Yanakuja na roho nyuma yake. Bwana Yesu asifiwe. Na hii roho inapokuja kwenye maisha yako, ukisoma kwenye kile kitabu cha Ezekiel sura ya 2 na mstari wa 2, Ezekiel sura ya 2 na mstari wa 2, Biblia inasema Ezekiel anazungumza pale, anasema alipokuwa akisema na mimi, roho ikaniingia na ikanisimamisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu anasema maneno yake ni roho. Ezekiel anasema alipokuwa akisema na mimi, roho ikafanya nini? Ikaniingia. Kwa hiyo ninapokufundisha neno la Mungu, unaweza usianguke, unaweza usigaregare, unaweza usisikie kutikisika, lakini nataka uwe na uhakika ya kwamba unaposikia nikisema na wewe, kuna roho inakuingia. Tuko pamoja? Kuna roho inakuingia. Neno la Mungu linakuja na uponyaji. Na katika siku hizi tatu tunapojifunza neno la Mungu kwa habari ya uchumi wetu kama wanawake, nina uhakika kila ugonjwa na udhaifu kwenye eneo la uchumi vitakuachia kwa jina la Yesu. Nasema vitakuachia kwa jina la Yesu. Kanisani kwetu tunasemaga amina yenye afya. Nasema vitakuachia kwa jina la Yesu. Nasema tena vitakuachia kwa jina la Yesu. Timotheo sura ya pili, Timotheo wa pili sura ya 3 na mstari wa 16. Timotheo wa pili sura ya 3 na mstari wa 16. Anasema maandiko yote, maandiko yote. Mwambie jirani yako maandiko yote. Mwambie tena maandiko yote. Mwambie mwingine tena maandiko yote. Anasema maandiko yote yamevuviwa na Mungu na yafaa kwa mafundisho, kwa kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kwa kuwafundisha katika haki. Unaposikia neno la Mungu, vitu hivi vitatu vinatokea kwenye maisha yako. Number one, you are receiving correction. Neno la Mungu lafaa kwa mafundisho, kuwaonya watu makosa yao. Kwa hiyo pale ulipokuwa unakosea, pale ulipokuwa unafanya hiyo sawa, neno la Mungu lina uwezo wa kuleta correction kwenye maisha yako. Anaendelea mbele kidogo, anasema neno la Mungu linafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu na kuwaongoza. Kitu kingine kinachotokea kwenye maisha yako, when you receive the word of God, you are receiving direction. Bwana asifiwe. You get to know what to do even if you are in confusion. Na ndio maana huwezi ukawa mwanamke wa neno halafu ukawa confused. Huwezi ukawa mwanamke wa neno halafu ukakosa direction. Huwezi ukawa mwanamke wa neno halafu usijue cha kufanya. Kwa sababu kazi mojawapo ya neno la Mungu ni kukupa direction, ni kukuongoza, ni kukuambia nini cha kufanya. Na ndio maana kwenye Isaya sura ya 30 anasema utaisikia sauti nyuma yako ikikwambia njia ni hii, ifuate. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu kazi yake ni kukuongoza. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Na katika siku hizi tatu neno la Mungu litatuongoza, litatupa direction na litatupa correction katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini mwanamke uwe na uchumi ulio imara? Kwa nini ni muhimu wewe kama mwanamke uwe na uchumi ulioimarika? Kwa nini ni muhimu wewe kama mwanamke kazi za mikono yako zibarikiwe? Ni tabibu. Kwa nini ni muhimu wewe kama mama uwe na uchumi ulioimarika? Sababu ya kwanza, Biblia inasema mwanamke ni msaidizi.
Mwanamke ni chombo cha msaada. Mwanamke ni mtu aliyeletwa ili kuwa msaada, sio tu kwa jamii yake, sio tu kwa mume wake, lakini kwa familia, lakini kwa jamii na kwa taifa lake pia. Lakini pia mwanamke ameletwa ili kuwa msaada kwa kanisa na kwa ufalme wa Mungu pia. Utaniambia, pastor, unaongea kitu gani? Kitabu kile cha Warumi sura ile ya 6, sura ya 16, Warumi sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Warumi sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Thank you Lord. Anasema napenda, huyu ni Paulo anawaandikia Warumi. Anasema napenda kumtambulisha kwenu dada yetu Foibe, mtumishi katika kanisa la Kenkrea. Naomba mpokeeni katika Bwana ipasavyo watakatifu na kumpa msaada wowote atakaohitaji kutoka kwenu, kwa maana yeye amekuwa msaada kwa watu wengi, mimi nikiwa miongoni mwao. Tunaona Paulo anamtambulisha dada Foibe, anamtambulisha kwa kanisa la Rumi. Anawaambia jamani, huyu mgeni anakuja, huyu sio mwanamke wa kawaida, huyu sio dada ambaye ni church, ni bench warmer kanisani. Huyu sio dada ambaye anakaa tu kanisani na lipstick yake na wanja wake. Huyu ni dada ambaye amekuwa msaada kwa watu wengi. Paulo anamshuhudia Foibe, anasema huyu dada sio dada wa kawaida, huyu mwanamke sio mwanamke wa kawaida, ni mwanamke ambaye amekuwa msaada. Anasema amekuwa msaada kwa watu wengi, sio kwa watu wachache. Anaposema amekuwa msaada, manake kama Foibe alikuwa ameolewa, manake ni kwamba hakuwa msaada kwa mume wake tu. Kama Foibe alikuwa ameolewa, hakuwa msaada kwa familia yake, amekuwa msaada kwa watu wengi. Watu wengi manake ni zaidi ya familia yake, watu wengi manake ni zaidi ya jamii yake. Na Paulo anamshuhudia udada, anasema udada amekuwa msaada. Jamani, anapokuja huko mpokeeni kwa heshima, mpokeeni kwa nidhamu, kwa sababu ni mwanamke ambaye sio mwanamke wa kawaida, ni mwanamke ambaye amekuwa msaada. Amekuwa msaada sio kwangu tu. Paulo anasema amekuwa msaada kwa watu wengi. Oh, haleluya. Mungu anataka tuinue kizazi cha kina Foibe, wakina dada ambao ni msaada kwa watu wengi, wakina dada ambao wakiingia kokote ni msaada wa Mungu umeingia hapo. Wakiingia kwenye familia ni msaada umeingia hapo. Wakiingia kwenye mji ni msaada umeingia hapo. Kama ambavyo Pastor Rose ameingia kwenye mji wa Dodoma, huu ni msaada wa Bwana umeingia kwenye mji huu. Mimi ndio Foibe wa wakati huu. Nimekuja kusaidia wamama wajitambue. Nimekuja kuleta neno la Mungu. Nimekuja kuleta injili ya Yesu Kristo. Sisi ndio kina mama ambao Bwana anataka kututumia kupeleka msaada. Sisi ndio mkono wa Jehova kwa jamii yetu. Sisi ndio macho ya wasio na nguvu. Sisi ndio mikono ya wasio, sisi ndio sauti za wasioweza kujitetea. Jehova ametutuma tukawe msaada. Jehova ametutuma tukawe wa faida. Jehova ametutuma tukalete utukufu kwa yale matendo mema na zile kazi njema tunazowatendea watu kwa kupitia fedha na uchumi wetu. Ninatangaza kwa jina la Yesu, hautakuwa mzigo kuanzia leo. Hautakuwa mwanamke ambaye ni mzigo. Hautakuwa prayer point, lakini utakuwa a prayer partner to people. Ayakabarataya. Mungu akutumie kuwa msaada. Mungu akufanye kuwa Foibe kwenye jamii yako. Mungu akufanye kuwa Foibe kwenye mji huu wa Dodoma, katika jina la Yesu. Kama unaamini sema amina. Mungu anataka uwe na hela. Mungu anataka ufanikiwe kiuchumi mwanamke, kwa sababu anataka watu wakushuhudie kama Paulo alivyokuwa anamshuhudia dada Foibe. Oh, haleluya. Unaona Paulo anasema huyu dada amekuwa msaada, sio kwangu tu, lakini na kwa watu wengi. Oh, ninakuombea uwe ukao ushuhuda wako. Ninakuombea uwe ukao ushuhuda wako. Zile shuhuda mbaya mbaya, huyu dada ni omba omba, hizo shuhuda zisitajwe kwako kwa jina la Yesu. Zile shuhuda mbaya mbaya, huyu dada anakopa sana, hizo shuhuda zisiwe za kwako kwa jina la Yesu. Mwambie jirani yako, mwambie Foibe, Mungu akubariki Foibe. Mungu akubariki Foibe katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kwa Mungu Anataka we mwanamke ufanikiwe. Kwa nini? Kwa sababu anataka uwe msaada. Unapokuwa mama wa msaada, jina la Mungu wako linatukuzwa. Jina la Mungu wako linasifiwa. Kokote unakoingia, people begin to relax. Kwa sababu wanajua msaada umekuja. Kwa sababu wanajua mambo hayataendelea kuwa magumu yalivyokuwa. Kwa sababu dada Foibe ameingia hapa. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hata kwenye huduma ya Yesu, kwenye kile kitabu cha Luka, kile kitabu cha Luka sura ya 8. Kitabu cha Luka sura ya 8. Utaona Biblia inazungumza pale. Inatuonyesha wanawake waliokuwa msaada hata kwenye huduma ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Luka sura ile ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Anasema baada ya hayo Yesu alienda akawa anazunguka katika miji na vijiji akihubiri injili ya ufalme wa Mungu. Wale wanafunzi wake 12 walikuwa pamoja naye. Pia wanawake kadhaa. Mwambie jirani yako, wanawake kadhaa. Sisi wanawake ambao tunakuaga msaada, hatuwagi wengi. Tunakuaga wanawake kadhaa. Oh, haleluya. Wanawake wanaokuaga wa msaada kwenye kazi za ufalme hatuwagi wengi, kwa sababu sio wengi wanaelewa umuhimu wa kuwa msaada. Sio wengi wanaelewa umuhimu wa kumtumikia Mungu kwa mali zao. Biblia inasema wanawake kadhaa. Mwambie jirani yako, kati ya hao kadhaa na mimi nipo. Oh, haleluya. Anasema pia wanawake kadhaa ambao Yesu alikuwa amewatoa pepo wabaya. Hawa ni wanawake ambao Yesu alikuwa amewagusa. Hawa ni wanawake ambao huduma ya Yesu ilikuwa imewatembelea. Haleluya. Anasema Yesu alikuwa amewatoa pepo wabaya na kuwaponya magonjwa. Waliandamana naye. Kumbe wewe kama mama, wewe kama mwanamke, Yesu akikutendea, Yesu akikutana na maisha yako, usiache kuandamana naye, usiache kutembea naye, usiache kumtumikia, kwa sababu katika kumtumikia Mungu ndipo na ulinzi wa muujiza wako ulipo, ndipo na ulinzi wa ushuhuda wako ulipo. Wakina mama wengi tukishatendewa tunakimbia, tukishapata ndoa tunaacha maombi, tukishapata kazi tunaacha mifungo. Sio kina mama wengi wanajua chochote unachokipata kwa maombi kinatunzwa na maombi, chochote unachokipata kwa mifungo kinatunzwa na mifungo, chochote ulichokipata kwa kuwa na Yesu itabidi uendelee kuwa na Yesu ili uendelee kuwa nacho. Wangapi wananielewa? Hawa mama walitambua hiyo siri. Biblia inasema Yesu aliwaponya. Yesu aliwatoa pepo. Kitu gani walifanya baada ya hapo? Biblia inasema waliandamana naye. Waliandamana naye. Walikuwa wanaenda na Yesu bumper to bumper. Hawakumwachia. Kwa sababu walikuwa wanajua, if we don't continue to follow this guy, those demons that left. Hawa mama walikuwa wanajua pepo limtokapo mtu huwa linaenda linatafuta mahali pasipokuwa na maji, alafu baadaye huwa linarudi kuchungulia, na likija likichungulia likakuta hauna ulinzi, likija kuchungulia likakuta Yesu hayupo, likija kuchungulia likakuta hujajaa neno, likija kuchungulia likakuta hujajaa Roho Mtakatifu, likija kuchungulia likakuta hujajaa maombi. Biblia inasema halirudi peke yake, linaenda linachukua mengine 7, wanakuja wanaingia wanakaa ndani yako. Hawa mama walijua hiyo siri, na ndio maana baada ya Yesu kuwaokoa, baada ya Yesu kuwatoa pepo, baada ya Yesu kuwaponya, Biblia inasema waliendelea kuambatana naye, because they knew that's where the secret is to keep their miracle and to keep their testimony. Mwambie jirani yako, usiwe spiritual tourist. Usiwe mtalii wa kiroho. Ukija kwa Yesu, ingia na ukae. Kwa sababu ukija kwa sababu ya mikate, ukatendewa, ukala mikate, ukashiba, halafu ukakimbia, kesho utakutana na njaa tena. Lakini kama una Yesu, hata njaa ikija, uhakika wa kula mikate upo. Natafuta wanawake wanaoambatana na Yesu hapa. Natafuta wanawake wanaoambatana na Yesu hapa. Wanawake ambao hawakimbii wakishapokea miujiza. Wanawake ambao hawaachi maombi wakishapokea miujiza.
Wanawake ambao they keep holding on to the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Because Jesus is the source of our blessings. Jesus is the source of our healings and our deliverances. We must get connected to the source for us to continue to enjoy the benefits of the cross. Hallelujah. Biblia inasema hawa mama wakaambatana, wakaandamana na Yesu. Mwambie jirani yako andamana na Yesu, rafiki yangu. Mwambie andamana na Yesu. Hallelujah. Biblia inasema hao waliandamana naye. Na hao ndio akina Maria aitwaye Magdalena, ambaye alitolewa pepo wabaya 7, Yohana mke wa Kuza, mfanyakazi mkuu wa Herode, Susana na wengine kadhaa. Na hao wanawake walikuwa wakimtumikia kwa mali zao wenyewe. Nataka uone neno wenyewe. Hao wanawake walikuwa ni wanawake ambao walikuwa na mali zao wenyewe. Ninakuombea Mungu akupe mali yako mwenyewe. Nasema Mungu akupe mali yako mwenyewe. Achana na hizi za kuomba. Yaani lazima uombe, lazima tukae kikao cha masaa 3 tuna discuss kama hii hela tuna Naomba Mungu akupe mali yako mwenyewe. Mungu akikupa mali yako mwenyewe kama mwanamke, unamtumikia kwa uhuru. Mungu akikupa mali yako mwenyewe kama mwanamke, unafanya kazi yake kwa uhuru. Mungu akikupa mali yako mwenyewe kama mwanamke, unaitoa kwa furaha. Mungu akikupa mali yako mwenyewe kama mwanamke, unaitoa ukishukuru, unaitoa ukishangilia, kwa sababu unajua unamtumikia Mungu wako. Mungu akupe kibweta chako cha marhamu. Yule mwanamke anaenda kwa Yesu. Wakati Yesu anakaribia kwenda kusulubiwa, mama yule anaenda, na Biblia inasema anaenda na kibweta cha marhamu. Kwa Kiswahili chepesi, alibeba a very expensive perfume. Anaenda nayo kwa Yesu. Bwana asifiwe. Nina uhakika kama ile perfume hakuwa amejinunulia mwenyewe, asingeweza kuipasua. Wewe umenunuliwa ka perfume ka milioni, unampa na mwanaume mwingine, kwa sababu yule dada alikuwa kahaba. Try to imagine mwanaume mwingine angekuwa amemnunulia, alafu anaenda kwa mwanaume mwingine anaitwa Yesu. Anaipasua hapo, alafu eti anamassage Yesu miguu yake. Huyo mwanaume aliyemnunulia angeelewa? Lakini kwa sababu kilikuwa cha kwake, kilikuwa cha kwake, kwa hiyo alikuwa na uhuru nacho. Ninakuombea Mungu akupe mali yako mwenyewe. Nasema Mungu akupe mali yako mwenyewe, ili uwe na uhuru wa kumtumikia Mungu unavyotaka, ili uwe na nguvu ya kumtumikia Mungu unavyotaka. Biblia inazungumza kwa habari ya yule mwanamke Mshunami kwenye kitabu cha Wafalme. Biblia inasema that woman was a great woman. Fungua kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4. Tafute hilo andiko. Wafalme wa Pili sura ya 4. Oh, hallelujah. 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 Mara ya mwisho. Hallelujah. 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 Hallelujah.
Haleluya. Wafalme wa Pili sura ya 4 na mstari wa 8. Nasoma kutoka kwenye tafsiri ya BHN. Anasema siku moja Elisha alikwenda Shunem ambako alikaa mama mmoja tajiri. Mwambie jirani yako, mama mmoja tajiri. Aha. Siku moja nilikuwa naongea na mume wangu nikamwambia, sikiliza, sitaki kuwa mke wa tajiri. Nataka kuwa mwanamke tajiri aliyeolewa na mwanaume tajiri. Those are two different things. Yaani kuwa mke wa tajiri alafu kuwa mwanamke tajiri aliyeolewa na tajiri ni vitu viwili tofauti. Ninakuombea hiyo neema kwa jina la Yesu. Nasema nakuombea hiyo neema kwa jina la Yesu. Hiyo ndio maana ya mama kuwa na cha kwako. Hiyo ndio maana ya mwanamke kuwa heavyweight. Hiyo ndio maana ya mwanamke kuwa mama mwenye nguvu ya kiuchumi. Niwafundisha kule Kenya nikawaambia, wealth is not sexually transmitted. Hamjaelewa nilichosema. Utajiri is not sexually transmitted. Mafanikio are not sexually transmitted. You must follow the principles. Na kama wao wanaweza kufanya na wakafanikiwa, why not you? Ni andiko gani linasema wanaoruhusiwa kuwa matajiri ni wanaume peke yao? Naona nimewachanganya. Mwambie jirani yako, wealth is not sexually transmitted. Acha mawazo ya kijinga jinga haya. Unasema nipate mwanaume mwenye gari, nipate mwanaume mwenye nyumba, nipate mwanaume mwenye, ni vya kwake, sio vya kwako. Akiwa navyo sio vya kwako. Fundisha aliwaambia, tukiondoa neno Mrs kwenye jina lako, kile kinachobaki that's your true weight. Acha hiyo iingie kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tuna wanawake wana mawazo ya kijinga sana. Yaani wewe umekaa hufanyi kazi, hujishughulishi, hujitafuti ukajipata. Unasubiria PDG. Unasubiria sponsor. Na umekaa kabisa, kitu pekee ulichonacho ni wanja na lipstick na miguu, chupa ya bia na supportive documents na cowboy. Unasema nataka mwanaume mwenye gari, mwenye viwanja, mwenye nyumba. Shoga yangu, wewe una nini? What are you bringing to the table? Nikasikia msichana mmoja ananiambia, Pastor, I am the table. Nikamwambia, you are a table ambayo haina miguu if you don't have financial muscles. You are going to be abused if you don't have money. Money gives you power. Money gives you a voice. Money gives you decision-making power. You cannot be a woman with choices if you don't have money. Kukosa pesa kumefanya wanawake wengi wamekaa kwenye abusive relationships. Anakufanyia anachotaka, anakutukana anavyotaka, anakupiga, anakuabuse kwa sababu anajua huna pa kwenda na huna cha kufanya. Anajua bila wewe huwezi kuishi mjini hapa. God forbid in the name of Jesus. Hiyo laana ikuepuke kwa jina la Yesu. Akili huna na hela pia huna. Kwa nini usipigwe? Mwambie jirani yako, Mungu akusaidie rafiki yangu. Mwambie Mungu akusaidie. Mwambie tafuta cha kwako. Hata kama ni kidogo, tafuta cha kwako. Kinaleta heshima, kinaleta adabu, kinaleta nidhamu, na unakuwa na uhuru wa kumtumikia Mungu, lakini unakuwa na uhuru wa kuishi maisha yako unayotaka. Vya kutegemea watu, utapangiwa chakula, utapangiwa nguo ya kuvaa, utapangiwa mahali pa kwenda, kwa sababu you cannot sponsor yourself. Na unaweza ukawa nacho na bado ukawa humble vile vile, lakini inakusaidia usiwe doormat, inakusaidia usiwe kanyagio. Kuna wengine hapa hata wakwe zenu wanawadharau sababu wanajua huna kitu, unategemea mtoto wao kila kitu. Unafikiri ni kila mwanamke wakwe zake wanaweza kuja kwenye nyumba yake alafu wakafanya wanavyotaka? Hapana.
Mungu akupe neema. Biblia inasema huyu mama, Biblia inasema mwanamke tajiri. Mwanamke tajiri. Kwenye hii semina nitakufundisha jinsi ya kuwa mwanamke tajiri. Nitakufundisha. Sasa usije peke yako. Tusaidizane, tuwe na nguvu. Tuwe wamama matajiri wengi. Si ndio? Amina. Tuwe kina Foibe wengi. Bwana asifiwe. Anasema siku moja Elisha alikwenda Shunemu ambako alikaa na mama mmoja tajiri. Mama huyo akamwalika Elisha kwa chakula. Na toka siku hiyo, hivi fikiria, huyu mama Biblia inasema alikuwa mwanamke tajiri. Alafu Biblia inasema akamwalika Elisha chakula. Nimewahi kukutana na wanawake ambao mume wake ndio anaenda sokoni, ananunua nyama, anakuja anakata finyango, anafunga kwenye vifuko vya roborobo, na anapanga matumizi kwamba hii inaliwa, hii nyama kilo moja hii nimekata finyango roborobo inaliwa wiki. Sasa ukiwa ni mama mwenye hela yako mwenyewe, umepata mgeni kama mtumishi wa Mungu Elisha, kanyama si unanunua mwenyewe? Huyu mama angeweza kumwalika Elisha kula chakula kama hicho chakula kuwa anajua kinavyopatikana? Si unanielewa? Bwana asifiwe. Mama huyu akamwalika Elisha kwa chakula. Na toka siku hiyo ikawa kawaida Elisha kula kwake kila alita. Mama huyu akamwambia mumewe, sina shaka kwamba mtu huyu anafika kwetu kila mara ni mtakatifu wa Mungu. Mbona basi tusimjengee chumba na huko tumwekee kitanda, meza, kiti, taa, ili akitumie kila anapotutembelea. Huyu mama anaenda anamwambia mume wake, huyu mtu amekuwa anapita hapa kwetu, tunampa kalunch, tunampa kachakula, lakini haitoshi. Let us upgrade our giving. Let us upgrade our giving. Anamwambia mume wake, hebu tumjengee apartment, tumjengee Airbnb. Si unaona hapo Airbnb zimeanzia kwenye Bible. Haleluya. Hazijaanzia Dodoma, zimeanzia kwenye Bible. Huyu mama anamwambia mume wake, huyu mzee tumjengee Airbnb hapo juu, alafu huko ndani tuweke kakiti, tuweke kameza, tuweke taa, tuweke kitanda. Katika siku hizi tatu, Roho Mtakatifu akiniruhusu, nitakufundisha nini maana ya meza, kiti, taa na kitanda kwenye ile andiko. Nitakufundisha. Hauoni akisema tumweke kabati? Hauoni akisema tumweke makochi au tumweke TV? Anasema kitanda, meza, kiti na taa. Kuna sababu. That's a revelation that when I teach you, hey, hakuna shetani atakusumbua. Bwana asifiwe. Lakini huyu mama anapata wapi nguvu ya kumwambia mume wake namna hiyo? Alikuwa mwanamke tajiri. Alikuwa na uwezo wa kufanya. Alikuwa anaweza kuwa msaada kwa mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa nini Mungu anataka ufanikiwe kwenye kazi ya mikono yako? Kwa sababu anataka uwe msaada. Leo tutaishia hapo. Kesho nitakupeleka ndani zaidi, nikufundishe unafanyaje. Bwana asifiwe. Lakini leo ondoka na hii kwamba number 1, inawezekana mimi kuwa mwanamke tajiri. Number 2, Mungu anataka nifanikiwe kwenye kazi ya mikono yangu ili niwe msaada kama dada Foibe, kama mwanamke huyu Mshunami. Na hiyo ianze kukutengenezea kiu, ianze kukutengenezea hamu ya kufanikiwa kwenye kazi za mikono yako. Simama kwa miguu yako pale ulipo. Haleluya. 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 Oh, haleluya. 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 Inua mikono yako juu kwa Bwana.
Hallelujah. Oh, hallelujah. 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 Kwa sauti, kwa sauti. Oh, hallelujah. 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 Sema Baba kwa jina la Yesu.
Baba kwa jina Baba kwa jina.
Baba kwa jina la Yesu. Kuanzia leo napokea neema na kiu na upako wa kuwa mwanamke ambaye ni msaada kwa jamii yangu na kwa watu wengi walionizunguka.
Kuanzia leo napokea neema na kiu na upako wa kuwa mwanamke ni msaada kwa jamii yangu na kwa watu wengine walionizunguka.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kuanzia leo napokea neema, napokea neema, napokea nguvu, napokea upako wa kuwa msaada, wa kuwa msaada kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo napokea neema, napokea neema, napokea nguvu, napokea upako wa kuwa msaada, wa kuwa msaada kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Chochote ambacho kotopotopo rapatozokotopoto rababababababababa ekotokotorobo rebababababa ekotobodobo. In the name of Jesus.
Amen.
Inua sadaka yako pale ulipo, tunapoenda kuachilia mbele za Bwana ili neema hii ikaende na sisi. Andaa sadaka yako tunapoenda kuomba, Mungu akakumbuke, Mungu akaachilie faida kwenye maisha yetu, Mungu akatufanye wanawake ambao tutakuwa msaada kwa watu wengi. Tunatoka na neema mpya, tunatoka na kibali kipya. Inua sadaka yako juu mbele za Bwana, sema: Baba, kwa jina Yesu, Baba, kwa jina Yesu, jioni ya leo ninapokutolea napokea kibali cha kuwa mwanamke wa msaada kwa watu wengi. Popote natokea, mimi ni msaada, mimi ni msaada, mimi ni msaada, mimi si msaada. Sitaangamia na wanaoangamia, sitaangamia na wanaoangamia. Sadaka yangu itanena, sadaka yangu itafungua baraka kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye uzao. Nena mbele za Bwana, mwambie Mungu, omba mbele za Bwana. Ukimwambia Mungu juu ya sadaka yako, Baba, kumbuka sadaka watoto wako wanaoachilia mbele zako, e Bwana, wabariki, waongeze, watetee, wazidishe. Rapapapapapa rokopotopo ekarabananana rekete kabariaraba ekokopo rabababababa. Popote Bwana wanahitaji msaada wako, tokeza, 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 achilia kibali cha uso, achilia kibali cha kinywa, miguu yao waingiapo wakapokee, watokapo wakapokee. Rabadabadiaraba rokotobadiaraba rabababababa rubo kuriba. In the name of Jesus.